Katika ulimwengu wa leo tunaoishi, tunaweza kufanya vitu vingi vinavyotufurahisha ikiwemo kusafiri kwenda maeneo mbalimbali ulimwenguni kwa malengo mbalimbali, mfano kibiashara, kiutalii na hata kwa lengo la kuburudika. Lakini hayo yote yanaweza kufanyika isipokuwa baadhi ya maeneo yafuatayo, yaani ni maeneo manne ambayo huruhusiwi kufika. Jambo la kuzingatia ni kwamba kwa makala kama hizi na nyingine nyingi zaidi kuhusu historia ya ulimwengu wote huu, basi usisahau kufuatilia katika chaneli hii. Tukianza na sehemu namba 1, North Sentinel Island, kisiwa cha Sentinel ya Kaskazini. Kisiwa cha North Sentinel ni sehemu ya visiwa vya Andaman na Nicobar vilivyopo kwenye bei ya Bengal kwenye bahari ya Hindi kati ya Myanmar na Indonesia. Eneo hili ndipo mahali ambapo wakazi wake hawaruhusiwi kufanya mawasiliano kabisa na ulimwengu ulioendelea, yaani na mataifa mengine. Kuna visa kadhaa vya kuthibitisha marufuku ya kuingia kisiwani huko kutoka kwa wakazi wake. Mwezi Disemba mwaka wa 2004, tsunami ilipopiga kwenye bahari ya Hindi, waokoaji walihitaji kusaidia wahanga wa kisiwa hicho, lakini haikuwa rahisi kutokana na upinzani waliokutana nao kutoka kwa wakazi wa kisiwa hicho. Walijaribu kushusha vyakula wakiwa kwenye helikopta ya jeshi la maji la India. Kilichotokea ni kwamba moja ya helikopta hizo ilishambuliwa na shujaa mmoja wa kisiwa hicho aliyepiga mkuki kwenye helikopta kuonesha kuwa watu hao hawahitaji msaada wala mawasiliano na mataifa ya jirani. Kimsingi India ndio inaomiliki kisiwa hicho. Kisa kingine ni cha mwaka wa 1896 cha mfungwa mmoja aliyetoroka kutoka gerezani katika gereza lililopo katika kisiwa cha Andaman, ambaye alikimbilia kwenye kisiwa hiki. Siku chache baadaye mwili wake ulikutwa pembezoni mwa bahari ukiwa na alama za kupigwa mishale na huku koo lake lilikuwa limekatwa. Sijui kama wakazi wa kisiwa hiki wanajua kama kuna nchi inaitwa Tanzania. Shughuli wanazozifanya kuendesha maisha yao ni uwindaji, uvuvi, pia wanakula matunda na asali. Huwezi kuamini kuwa maeneo haya hakuna simu wala intaneti. Namba 2, room number 39 ama chumba namba 39. Kwa majina mengine waweza kuita division number 39 ama ofisi 39. Jengo hili lipo Korea Kaskazini na linakaliwa na taasisi asili ya chama cha Korea ya Kaskazini, Korean Workers Party. Lengo lake ni kuchangia uongezekaji wa fedha za kigeni nchini Korea Kaskazini. Room number 39 inaaminika kuendesha shughuli zote zinazohusiana na uingizwaji wa fedha za kigeni nchini humo na mjini Pyongyang, ikiwa ni pamoja na mahoteli yaliyopo Pyongyang na uchimbaji wa madini ya zinki na dhahabu. Taasisi ya Room number 39 inaaminika kumiliki baadhi ya makampuni, mfano Zokwang Trading na benki ya Taesong Benki. Taasisi hii iliundwa na Kim Il-sung miaka ya 1970. Kwa mwaka taasisi hii asili inasadikika kwamba inaingizia Korea Kaskazini mapato ya kati ya dola milioni 500 za Kimarekani mpaka bilioni 1 dola za Kimarekani. Vyanzo kadhaa vya nchi za magharibi vinaelezea kuwa taasisi hii inaingiza fedha hizo kwa kuendesha shughuli za kihalifu. Mfano, ripoti moja ya Washington Post ilielezea ubadhirifu uliotokea katika sekta ya bima duniani na kudai kuwa ulifanywa na serikali ya Korea Kaskazini kwa kutumia taasisi yake ya Korean National Insurance Corp, yani KNIC. Jengo hili la Room number 39 hakika huruhusiwi kuingia ndani yake kutokana na sababu za kiusalama, hivyo hutaweza kuwemo ndani yake. Namba 3, Area 51. Hii ni eneo linalomilikiwa na jeshi la anga la Marekani, lipo Nevada huko. Taarifa nyingi na za uhakika kuhusu mambo yanayofanyika katika eneo hili ni high classified, ila tu kuna nadharia kadhaa zinazoelezea mambo yanayofanyika katika eneo hili. Baadhi ya nadharia hizo ni pamoja: inaaminika kuwa Area 51 ni mahali wanapofanya tafiti za teknolojia za viumbe wa sayari nyingine, yani alien, ambapo jeshi la anga la Marekani limehifadhi masalia ya ndege za viumbe hao zilizopata ajali, na pia wanatengeneza ndege kutokana na teknolojia ya aliens. Inaaminika wanatengeneza programu ama mpango wa silaha za kujilinda na programu za silaha nyingine. Inaaminika kuwa ndani ya eneo hilo wanatengeneza teknolojia itakayoweza kucontrol hali ya hewa. Inaaminika kuwa wanafanya programu ya kutengeneza teknolojia ya time travel, uwezo wa kumwezesha mtu kurudi wakati uliopita au kwenda wakati ujao. Mfano, atoke hivi sasa na asafiri kwenda miaka 50 ijayo, na teleportation, yaani mtu aweze kusafiri kutoka eneo moja hadi jingine pasina usafiri wowote ule na kwa haraka zaidi. Nadharia hii imeelezewa kwenye series ama movie mbalimbali kama vile Tomorrow People. Kama ushawahi kuiona, basi hivi ndivyo watu wanavyofanya teleport.
Inaaminika kuwa pengine wanaendesha shughuli zitakazochangia kuwepo kwa serikali moja duniani, yani One World Government. Moja ya mambo yanayoweza kutumika kama ushahidi juu ya nadharia hii inayohusisha uwepo wa viumbe kutoka sayari nyingine, yani alien, ndani ya Area 51 ni baadhi ya watu waliowahi kukiri kuwa wafanyakazi wa Area 51. Mmoja wao ni Bwana Bob Lazar, ambapo mwaka wa 1989 alisema kuwa alifanya kazi ndani ya Area 51 Sector 4, yani S4, ambapo eneo hili lipo chini ya ardhi. Bwana Bob Lazar alisema kuwa alipokuwa ndani ya Sector 4 alifanya kazi na ndege ya anga la juu, yani Spectrecraft ya Aliens, ambayo inashikiliwa na serikali ya Marekani ndani ya Area 51. Makala moja inayofahamika kama Dreamland iliyotoka mwaka wa 1996 iliongozwa na Bruce Burgess ilijumuisha interview alizofanya na mzee wa umri wa miaka 71 ambaye ni injinia aliyekiri kuwa alishawahi kuwa mwajiriwa aliyefanya kazi ndani ya Area 51 katika miaka ya 1950. Alikiri kuwa alifanya kazi kwenye kitu chenye uwezo wa kupaa angani kilicho na mfano wa sahani. Kitu hicho kilifahamika kama Fly Disc Simulator. Alisema kitu hicho mfano wa sahani kubwa kilitokana na ndege ya anga za juu iliyopata ajali na kilitumika kuwafundisha marubani wa jeshi la Marekani. Pia alikiri kuwa alifanya kazi na kiumbe mmoja kutoka sayari nyingine ambaye aliitwa J. Rodi. Mwaka wa 2004 Danny Burstein alikiri kufanya kazi ndani ya Area 51 pamoja na alien aliyefahamika kwa jina la J. Rodi. Kuingia katika eneo hili kumezuiliwa vikali na wanajeshi wanaolinda eneo hilo wamepewa mamlaka ya kumfyatulia risasi yeyote atakayeingia ambaye hana ruhusa ya kuwepo eneo hilo. Hivyo basi katika eneo hili hautaweza kufika, labda uwe mfanyakazi wa humu. Eneo la nne linafahamika kama Ilha de Queimada, yani kisiwa cha nyoka. Kisiwa hiki kipo umbali wa maili kadhaa kutoka katika pwani ya mji wa Sao Paulo nchini Brazil. Kisiwa hiki ni makazi ya nyoka hatari zaidi duniani, tena wenye sumu kali kabisa. Idadi ya kukadiria ya nyoka hao waliopo kisiwani humo ni takribani nyoka 4,000. Nyoka aina Lancehead Viper wanaopatikana kisiwani humo wanakuwa kwa wastani wa urefu wa sentimita 70. Pia wana uwezo wa kufikia hata urefu wa sentimita 118 mpaka 120. Vifo vingi vinavyotokea Amerika Kusini miongoni mwao husababishwa na nyoka hawa. Chakula chao cha kawaida mara nyingi ni ndege, na imeripotiwa kuwa huwa wanakula mijusi na kula hata nyoka wengine. Nyoka wa aina hii akimng'ata ama akimgonga binadamu mara moja, basi binadamu anakuwa kwenye hatari ya kufa kwa 7%, yaani anakuwa na uwezekano wa kufa kwa 7%. Moja ya kisa kilichoripotiwa kutokea kisiwani humo ni cha mvuvi mmoja aliyekuwa akivua samaki na mara boti yake ikapata tatizo la injini, akaamua kuweka makazi kwa muda katika kisiwa hicho pasina kujua hatari iliyopo ndani yake. Baada ya boti kuonekana ndipo alipopatikana akiwa amekufa, huku akiwa na alama za kung'atwa na nyoka. Kwa miaka 15 iliyopita idadi ya nyoka kisiwani humo imepungua kwa 15% kutokana na magonjwa na kupungua kwa uoto ndani ya kisiwa. Lakini hii leo bado maelfu ya nyoka bado ndio makazi yao ndani ya kisiwa. Serikali ya Brazili imezuia utembeleaji na shughuli za kitalii ndani ya kisiwa hicho, isipokuwa kwa wanasayansi na wanajeshi wa majini wa Brazili. Unafikiri nini? Tafadhali tuachie maoni yako hapa chini ndani ya HMG Africa. Haya ni baadhi ya maeneo manne ambayo hutakiwi kufika, lakini ukifika huko kuna hatari yake. Na hii ni HMG Africa.